Unafanyia nini? Hmm? Simu unafanyia nini?
Mimi huwa namnyonya na natumia fingerprints hizi. Kuchimba chimba hivi alafu najisikia na raha na nyonya nyonya hiyo matiti.
Yeah, subscribe hapo chini, like this video, share, please comment. Thank you. Je, huko Nairobi unatafuta studio ya kufanya music? Kido Records na kupea ofa ya kufanya quality music plus video.
Yo, wase wasanii wenye si wasanii, wenye wanafanya jingo nini nini, pull up, pull up tufanye kazi pale Kido Records, Donholm, like near to Vispan Mall, iko hapo ndani.
0704 315 459. Ofa inaendelea. Mambo vipi? Rada ni gani Mazee Johncena Silver? Kawaida yetu ni kama kawaida. Hii ni loyalty test tunafanya kutoka Western. Yes, niko na unaitwa nani?
Naitwa Shadrack.
Niko na Shadrack ama Shadi. Huyu amenambia akona mke ameoa, lakini huyo mke wake amwamini. Nataka tufanye loyalty test. Sasa juu mke wake yuko kazi saa hii, ila kuna rafiki yake wa ndani sana. Rafiki yake anaitwa nani?
Anaitwa Jemo.
Kuna rafiki yake anaitwa Jemo. Ya, sasa ndio anamshukushuku maana unafanya kazi ya?
Mimi fanya mjengo.
Unafanya mjengo. Sasa siku alienda mjengo, akitoka mjengo akapata huyu kijana eti ndiye alikuwa anajinyorosha kutoka kwa nyumba. Eti sasa nimekuja saa hii na kutafuta sikuoni mpaka namkulia kwako.
Anamkulia nyumbani kwangu.
Sasa mimi I need to help you. Nataka nikufanyie kitu inaitwa loyalty test. Najua director anakusema kuoni vizuri. Ameniambia anataka kuona chats wana chat na juu akiangalia kwa simu ya bibi yake, bibi yake wa ni kama ana chat, ana delete, ana chat akidelete, wakipigiana ana delete hizo nini. Ameingia kwa simu ya bibi yake, lakini ni ngumu sana kupeana hiyo simu. Anataka hivi uonane na huyu kijana. Umesema kijana anaitwa yuko wapi?
Naitwa Jemo.
Ndio nataka tumuendee, ashampaki sehemu. We sasa mimi nataka ukuje tu kama unapitia ukuje kunisalimia. Ushtukie kama niko hapa sawa? Mimi nitakaa niko hapa. Wewe ukuje tu kama umuendee. Umebeba simu kutoka kwako? Umepewa simu ama umeacha naye kwa nyumba?
Niko naye.
Una simu?
Ndio.
Maana lazima tuangalie na yako, tuangalie pia na yake. Sasa wewe uangalie tu uridhike kama utaona message kwake, sawa? Wewe sasa tu itabidi nenda tu kuja naye mahali umwacha. Wasijue kama tumepanga deal na yeye. Wewe sasa kamera ingia kwa msitu sawa? Uzoom na ndani. Ingia na kule ndani. Wewe nenda mchukue hapo tufiche kamera. Wewe sasa cameraman. Cameraman njoo hapa. Ingia ndani. Ingia ndani ya msitu. Ujifiche hapa.
Eh? Sawa.
Sawa? Wewe ukiona, wewe kazi yako ni hapa ndani. Ukiona ukiwa kuwa unawasumu.
Kwa sumu. Kwa sumu.
Shika hivi unawasumu.
Sawa. Kwa sumu pole pole.
Pole pole. Pole pole, ojo kile acha muende. Acha muende sasa mimi. Kwa sumu. Sasa wewe hebu nishikie hivi sawa, niambia kuambia watu wa subscribe.
Sawa. Oh.
Nakujisaidia.
Guys, as Johncena Silver continues to help himself, kujisaidia ndo what the, eh?
Nakojoa.
Kujisaidia kwa kizungu nasemaje?
Is it nini?
Right.
Drawing waste material.
Okay, as Johncena Silver continues to draw waste material, just continue subscribing to his YouTube channel.
Draw waste material.
Search Johncena Silver.
I'm back.
Yeah. Na magereza tu.
254.
254.
Wewe jifiche bana, kwa si wewe kijana asijue. Unajua lazima tutengeneze ndoa. Hapo kunaweza kuwa na nyoka. Imawe nimeogopa. Kunaweza kuwa na nyoka hapa. Roho Mtakatifu amenikataza. Hapa naweza kuwa na nyoka hapa, nimekataa. Sasa watu wangu simu subscribe.
Silva uko hapo?
Ni aje?
Poa poa.
Ah, Shadrack.
Unasemaje?
Ni aje bana?
Mimi niko.
Leo umeenda kazi mjengo?
Leo sijaenda.
Eh.
Mm.
Huyu anaitwa nani?
Yeye anaitwa jamaa rafiki yangu huyu.
Vipi?
Eh, ni aje?
Eh.
Poa poa.
Mambo wewe ndio Jemo.
Mm.
Bana nimetulia tulia huku kidogo tu, nilikuwa nataka kukaa hapa nikafikiria kunaweza kuwa na nyoka hapa, ni mawe zimekaa sana hapa.
Mm.
Sawa.
Nimekaa sana.
Mm.
Mm.
Mnaenda wapi? Mnaenda aje nyinyi?
Tulikuwa tunatembea tembea.
Si tuko tu area.
Eh, si tutembee pamoja ama mnasemaje?
Mm.
Mlikuwa mnaenda aje?
Tunaweza tembea. Mm?
Choo ya kujisaidia iko hapa, nataka kufika chooni.
Choo.
Yeah.
Choo ni huko juu.
Si nifike hapo tuzunguke pamoja mnipe ama mnaenda aje?
Yes.
Eh.
Tulikuwa tunaenda hivi.
Tuko tu area.
Si tunaenda pamoja nifike hapo kwa choo. Alafu tuende ama niingie msituni.
Uingie msituni.
Eh.
Unaweza jisaidia kwa msitu twende haraka haraka.
Sina tissue inakuanga kwa choo.
Na huyu anaitwa nani? Mimi simjui. Tunatembeaje na mtu mimi simuelewi.
Naitwa Silva bana.
Unatoka wapi?
Johncena Silver.
Unatoka wapi?
Mimi Mombaka.
Mumba.
Natoka Port Victoria, kwetu ni Kisumu.
Okay.
Mm.
Unajuana na huyu? Unajua?
Huyu ni Shadi.
Oh, mnajuana?
Na bana, huyu ni rafiki yangu bana.
Oh, ni sawa basi. Nimedhani hakujui.
Eh. Mama yako wapi tufanye kitu inaitwa loyalty test.
Mama.
Eh, mama yako.
Mamangu.
Baby, mama, si mama yako, mama, bibi, bibi yako.
Oh, bibi yangu. Bibi yangu ama demu yangu?
Umeoa ama ni demu?
Nimeoa tena niko na demu.
Demu umeoa na kuna demu mwingine.
Tena niko
Na wewe umeoa?
Mimi nimeoa.
Eh. Si tufanyie mabidemu wako loyalty, mnafanyanga loyalty test by the way.
Na dem, lakini demu yangu hayuko karibu na bibi hawezi kubali kitu kama hiyo.
Tunapiga simu. Si ya kurekodi kamera, ni simu tunapiga. Napiga ya simu.
Nitakwambia nikiwa tayari. Kwa saa hizi siko ready kwa saa hii.
Hutaki sahi? Why?
So, ndo umeniambia saa hizi.
Na mbona hataki? Mimi nimekubali.
Wewe umekubali?
Eh.
Ama tufanye hivyo ama basi hatufa.
Basi kama amekubali kwa
Lakini si unakuanga na simu.
mimi niko na simu.
Basi tuangalie simu yako kama tumpigie, tuangalie simu. Uko na simu?
Niko na simu.
Si tuangalie kitu kama hiyo. Unajua mimi nafanyanga ya kurekodi na kamera, sasa hakuna kamera. Yes.
Sure, nitajuaje kama hakuna kamera?
Hakuna kamera. Sasa kamera iko wapi? Hii ni msitu iko hapa. Hebu angalia huko kama hakuna kamera. Si unaona? Hii ni misitu peke yake, hakuna kamera hapo, unaona? Nakazwa bwana kwa choo. Nakazwa.
Choo iko hapo, naweza enda.
Eh, basi nataka tuangalie simu.
Mm.
Unaona ametoa simu.
Simu aje sasa mimi.
Ama tuangalie basi tuone nani ni wenye ako na wademu wakali sasa tu mademu wakali tuangalie kwa simu.
Si demu sasa utajuaje demu kali na ni simu? Pengine wangekuwa hapa.
Tuangalie hata kwa WhatsApp. Huyu hana simu ya WhatsApp naona, lakini yeye kwa kuna simu ya WhatsApp. Tunapiga simu kwa sauti basi tusikie. Na ana sauti nzuri.
Mbona?
Hmm?
Mbona?
Basi mbona unakataa?
Si demu anaweza kuwa mbaya lakini sauti iko tu sawa.
Hmm. Basi tuangalie aje.
Rafiki, si utoe twende haraka haraka tunachelewa hapa.
Leo tujaribu hivi uchati demo yake kama anaweza ingia box bibi yake, na yeye achati bibi yako kama ataingia box.
Haitaleta makosa.
Sikuchati tu kama itaingia box alafu mwambie ni prank.
Okay, ni sawa basi. Hakuna shida.
Si ndio?
Eh.
Yes. Sasa si chat uko namba ya bibi yake?
Inakuanga lakini inakuanga.
Inakuanga. Oh, ako na. Si umpe simu ashike ya chat na yeye.
Haya, chukua basi.
Eh? Si muangalie message. Muangalie angalie message mbio mbio kama kwanza angalia labda angalia message za bibi yake, bibi yako nini. Ako na bibi yako yeye?
Ako nayo.
Kwa naongeanga naye?
Mi kuongea naye ama yeye kuongea na bibi yangu?
Yeye kuongea na bibi yako.
Anaweza ongea naye pengine simu yangu iko off na ananitafuta, unajua napenda kuwa na huyu.
Na wewe kuongea na bibi yake?
Pia naweza mpigia, nimkose na nipigie bibi yake.
Si muangalie kama vitu mnaye chat chat na yeye.
Mm.
Mbio mbio. Unajua hii maisha ni mafupi, vitu tunafanya mbio mbio. Ama vipi Jemo?
Sawa.
Unaitwa Jemo nani?
Naitwa Jemo.
Jemo huu
James Ouma.
James Ouma. Hii inaitwa loyalty test bana. Hata Tandao TV inaonekana saa hii live kabisa.
Tuko live kwa TV.
Sasa kama tuko live aje na hakuna kamera, umesema hakuna kamera hapa.
Cameraman Joe. Umeona mahali mtu amejificha?
Okay. Na sasa mbona ulikuwa unasema hakuna kamera?
Wewe unataka kuwa mkora pia siku hizi.
Kuacha kidogo kidogo. Eh? Eh?
Unataka kuwa mkora.
Hii ni inaitwa cameraman. Camera lady. Huyu anaitwa camera lady. Mwanaume.
Hey. Mtu amejificha kwa msitu.
Mwanaume kamera anaitwa aje? Mwenye anashika kamera.
Mimi simjui.
Alafu unajua Tandao TV, mko live kwa TV, check check kama kuna mtu, check check kwa bibi yake bana.
Nilikuwa na hii namba hii, unaona hii namba hii?
Mimi naona tu hapa uko jahazi.
Hii darling. Kuna darling hapa by the way. Kuja kwanza darling, acha niingie kwa kamera.
Huyo ni bibi yangu bana.
Ino
Naona.
imefungua.
Eh.
Haraka.
Eh.
Huyo ni bibi yangu.
Baby fika haraka, by saa 8 ukuwa umefika unikule. Lakini hajasema unikule by the way. Lakini by saa 8 ukuwa umefika.
Ni namba ya bibi yangu.
Eh? Nataka nione namba ya bibi yako.
Ni namba ya bibi yangu hii namba hii.
Eh?
Hii namba hii.
Huyu ni bibi yako. Darling ni nani?
Dana, nilikuwa nataka kuandika Dana, sio Darling.
Bibi yako anaitwa nani?
Dana.
Anaitwa Dana.
Ara. Babe. Ukipata ndizi unaweza nibaia. Hata kama ni ya 500 na waru, ndizi na waru za 500. Hii namba ni confirm hii namba.
Hii namba ni ya bibi yangu. Yenye inaisha na 02.
Ambia kamera, ambia boda anatupigia kelele. Songa hivi. Tusolve maneno yetu hapa. Mbona una tense?
Ah, na tensi aje?
Cheki.
Si
Anachati na bibi yako.
Hii namba ni ya bibi yangu. Hii.
hii simu ya we usikumbuke vizuri, kuna sometime unakuwa na simu yangu na bibi yangu, bibi yako huwa
Hapana. Hakuna
Akachati na yeye.
anakutachisha kwa hizi.
kukumbuka. Mimi sijai chat na bibi yangu hapa. Hey.
Na leo umenikula haraka aje? Wallahi, cheki. Leo umenikula haraka aje?
Hey. Na huyu ni rafiki yangu bwana, ona kama rafiki.
Hizi message alikuwa anatumia yeye, si mimi. Wewe ndio ulikuwa na simu hiyo siku.
Oh, wewe ndio unakuanga na hii simu.
Sasa simu yangu iko
Sometime
Anakuanga na simu.
wapi? Simu yangu si ndio hii?
huwa anatumia simu yangu.
Si ndio hii? Hii simu haiwezi chat na mtu.
Kama anakuona mjinga.
Huyu jamaa ananiona kama mimi ni mjinga.
Sasa bro, au kama una chat na bibi yake. Shika hii simu, angalia vizuri, najua.
Na huyu ni yeye tu, hakuna mtu mwingine.
Simuulize.
Bwana bro, huwa na chat na bibi yangu sasa.
Ama wewe ni yule unakuliwa bibi.
Sasa niseme for example, si ndio? Bibi yangu akinitafuta kwa simu yako, akikutumia message huwezi mjibu.
Anakuita babe.
Anakuita bibi akikutafuta.
Maybe aliconfuse mimi sijui, aliniuliza pia mimi nikamjibu.
Kwani hajui namba yangu? Hapana. Hii hapana. Hii nimekataa. Hii mimi nimekataa hapana. Tena anamuita babe. Na mimi hajai niitako babe. Anaita huyu. Angalia hapa message ya babe kama iko, angalia.
Kwa hivyo hakuiti. Hakuitingi, unajua simu ndogo hata network hakuna sahi. Hakuna hata send message. Hakuna.
Na mbona yeye amuita hapa ati babe?
Muli huyu.
Pengine mwenyewe alitamani kuniita hivyo.
Mimi sitaki muone kama eh?
Pengine mwenyewe alitamani kuniita hivyo. Lakini mimi sina haja na bibi yako, hebu.
Kutamani tena.
Kwa hivyo mnakulia na bibi in short.
Na sasa hata huku mbele mimi kufanya ni shida. Sasa nitamkuliaje bibi yake?
Mbele wapi?
Mbele kwangu huku. Kufanya ni shida.
Hapa hakufanyi. Sasa
Nitamkuliaje bibi yake?
wewe umeona ufanyi kitu yako ifanyi.
Sasa mimi nimekaa na yeye, tulielewana, nilikaa na yeye.
Kwa hivyo kitu gani unafanya unasema ifanye?
Kwani nataka nitoe nguo nikuonyeshe ndio ujue kitu gani haifanyi?
Kwa hivyo umekubali wewe aendelee kukulia bibi.
Sijakubali. Mbona anakula bibi yangu?
Sasa unataka nani amkule? Nani alale na yeye kama kitu yako ifanye?
Kwani kwa silali na yeye?
Kumfanyia kazi. Unajua mwanaume kuwa mwanamke alikuja nini? Mzae watoto, si ndio? Ana mtoto.
Hana mtoto.
Sasa wewe kama uwezi unakaje na bibi, unataka nani amshughulikie mambo na ndoa, nani atamshughulikia kama uwezi?
Sasa mimi nilikuwa natafuta bibi wewe unifanyie, si ndio?
Sasa kama uwezi itakuwaje? Na mi kusema kweli mi nilikula tu mara mbili peke yake.
Ulikula mara huyu jamaa bana.
Mara mbili peke yake. Sasa hiyo ndio ilikuwa inakuleta nyumbani kunichukua unilete kwa huyu jamaa. Sasa tufanye nini? Haja gani sasa ulikuwa unanileta hapa kufanya nini?
Tena huyo jamaa ananiambia ati mara leta kwanza, leta hii simu. Leta hii simu.
Sasa nikupea simu yangu ama nikupea simu yangu ama nikupea simu yangu?
Leta simu, leta simu, leta simu, leta simu.
Haina haja, acha niende basi, hata nikupea nini?
Leta.
Unataka kufanyia nini? Simu unafanyia nini?
Leta hii simu.
Simu unafanyia nini?
Sasa cheki huyu jamaa tena ananiambia alikula mara mbili, mara mbili aje.
Acha niende basi. Acha niende.
Rudi hapa.
Nirudi nifanye nini? Nifanye nini?
Na nyinyi ni marafiki.
Na huyu rafiki yangu ananifanyia hivyo.
Sasa wewe mbona unakuwa na marafiki?
Nifanye nini?
Mbona ulioa bibi? Sasa ongele bibi yako alikuwa anajua ufanye hiyo maneno ufanye.
Hata heri natumia kidole ndio nijisikie na raha.
Unamtumiaga kidole.
Hapo ni baki huko hivyo basi.
Na ako na mtoi.
Mtu yeye ana huyu jamaa bana, huyu jamaa.
Sasa bro, unajua huyu ndio huyu elezana kidogo, unajua aliniambia anataka kuona loyal test, ndio nano niliona nikasubiria tulipanga na yeye. Yes. Mimi hakuniambia kama bibi yake yeye kitu yake isimame.
Sasa tutamsaidia aje? Tutamsaidia. Huwa anamkula aje sasa? Na anamlilia anataka aje? Mimi sikufuata bibi yake, bibi yake mwenyewe aliniita, tena aliniambia rafiki yako hapa anataka kukuona ni mgonjwa. Pia mimi nikaenda, kufika pale akafunga nyumba akaanza mambo yake. Unajua tu kijana pia huwezi mjaribu, ukimjaribu atakupea yenye unataka.
Kweli.
Si kupenda kwangu.
Mimi huyo demu najua, mimi najua mwenyewe nilimuoa kukaa naye, najua vile mimi huwa namfanya.
Unamfanya aje?
Mimi huwa namnyonya na natumia fingerprints hizi. Kuchimba chimba hivi alafu najisikia na raha na nyonya nyonya hiyo matiti.
Kwa hivyo natumia pole bro, zinacheka tena.
Sasa tena unanicheka.
Nasikia fingerprint. Pole bana. Wewe sasa unamfanya aje huyo mke wake?
Sasa mimi sijui venye mimi naweza msaidia kwa sababu bibi yake mwenyewe aliniita. Sasa mwenyewe aenda aongee naye amshughulikie.
Sasa kitu yenye namsaidia achukue huyo bibi sasa waishi, alikuwa anataka akuwe na bibi wawi.
Kaa anashindwa,
Sasa amesema ako na bibi.
mimi tayari niko na bibi.
Achukue bibi aende aishi naye. Na akitoka kazi asikuje kwangu. Apita akienda. Sitaki kumuona kwangu.
Hizo shida zenu huko kwa nyumba yenu huko, mmalizane huko, mimi sitaki kujua hiyo kwa sababu mimi sikumkatia.
Sasa wewe ni rafiki yangu, unakuja kunikulia demu yangu. Kweli hata ungekataa, siwezi fanya kitu kama hiyo.
Bila si popa, afadhali mwingine kabisa. Afadhali mtu mwingine kama mimi ambaye hujui, si ndio? Nikule ni mkule, si ndio?
Tafadhali
Mimi mwenyewe ni mkule.
wewe mtu wa huko nje, lakini tena pia nikikupata hiyo ni makosa.
Sasa wewe nikuulize, for example, ikuwe ni wewe amekuita, bibi yake anakupigia simu anakuambia rafiki yako ni mgonjwa, si ndio? Alafu unaenda kumuona, ukifika huko anafunga nyumba anaanza mambo mengine kukushikashika, utaacha?
Mgonjwa,
Na
Una
Unakataa.
wewe ni
heshima, unakuwa na heshima. Huyo ni rafiki yako bana.
Heshima.
hakuna cha heshima hapo. Hata kama
Hata kuna siku ingine nilipata kwa nyumba yangu anatoka ati nilikuwa nimekuja kutafuta.
Sasa anakufunga.
Kutafuta na umefunga mlango na bibi yangu ndani. Hiyo siku sikuongea, nilinyamaza.
Shadia nilikuwa hapa kipindi Shadia anajua kufake kilio. So anajifanya kama kitu imeanza kumuuma. Shadia anakuja ku
Hata nione sasa simama mko hivyo. Hivyo hivyo.
Sasa ziko chonjo.
Halafu na zoom zoom check.
Ama kusikia ati anasikia njaa. Mwambie tukunywe chai. Sigalame. Wakhanywa chai ninduo sendahera ong'wa majani. Nokendere nange sigalame wakhanywa majani ata buwinyire.
Zoom tu iko sawa. Lakini are you ready hapo? Hapo kwa kusema kuwa unaenda kwa rafiki yako kujifungia kwake si vizuri, unaona? Ni vibaya. Maana huwezi enda kwa mtu akikata kata ndani hapo kufia hapo. Familia yako itasemaje? Si watasema oh, huyu kuelezea washampiga pia yeye.
watasema hivyo, lakini sasa mi sikuenda huko kwa hizo shughuli zenye huyo mwanamke alikuwa. Huyo mwanamke aliniambia Rafiki yangu ni mgonjwa na anataka kuniona. Ndo nikaenda huko.
Angekataa. Angekataa angenipigia.
Angekupigia simu, si ndio?
Simu yake ilikuwa off.
Ungepigia huyo simu.
Simu yake ilikuwa off.
Na mbona mtu yani hata mtu hajakuongelesha kwa kitu yoyote, aanze tu, hujui hata akikuwa na ugonjwa akupatie, atafanya nini?
Kwa hivyo hakuna ugonjwa.
Hana ugonjwa, lakini nimesema kwa mfano, angekuwa na ugonjwa
Na hajawahi kukushikashika kitu yako kama inaweza jaribu kusimama.
huwa anashika. Na mimi huwa natumia fingerprint. Natumia hivyo na nyonya nyonya. Sasa mimi nikimaliza hivyo mimi nalala nimejisikia. Si atakuwa pia amejisikia.
Anakubali hivyo.
Anakubali. Ingekuwa ati akubali angekuwa ameshaenda.
Mumekaa na yeye miaka mingapi?
Miaka tumekaa na yeye miezi 6 hivi. Miezi 6.
Ndio mmekaa na yeye. Ana mtoi, mtoto?
Hana mtoto.
Na ameitamani kuambia anatamani mtoto.
Huwa ananiambia. Lakini namwambia si unajua tu hali yangu. Yeye pia anasema yeye naelewa na siwezi kutembea tembea nje. Sasa kumkuta na rafiki yangu tena rafiki, hata sijui rafiki nitamfanyia nini. Hata naweza kumchomea kwa nyumba huyu jamaa.
Usifanye hivyo. Kwa hivyo nia yako ni umchomee kwa nyumba.
Hata naweza kumchomea kwa nyumba akakufa.
Sasa mbona?
Sasa si ungekataa?
Najua nimekosa, unisamee, lakini sasa shida ni wewe mwenyewe.
Hakuna kitu ikakusamea hapo.
Huwezi kaa na mwanamke na huwezi mfanyia kila kitu yenye anahitaji kwa nyumba.
Ingekuwa huyu jamaa amekataa.
Unaelewa?
Ingekuwa ati anataka kunisaidia angekataa. Hapana kunikulia bibi yangu.
Hapo si vizuri kwa la.
Sasa nilikosa, unisamee basi.
Hakuna mambo ya kukusamea hapo.
Sasa itakuwaje?
Sasa achukue tu bibi wote wawili aende nao aishi nao.
Na wewe ulijuaje? Umeenda hospitali kuangaliwa kitu yako?
Sijai.
Kwa nini?
Nitaenda tu.
Ulijuaje kitu yako haifanyi? Ulianza lini yani kujua kitu yako haifanyi?
Mimi si nilijua tu. Wewe ukikuwa na magonjwa kwa mwili si unajua.
Sasa ulijuaje? Ulizaliwa hivyo ama ulijuaje kitu yako haifanyi? Ilianza lini?
Nilirogwa na mwanamke.
Na nani? Kitambo ilikuwa vizuri.
Ilikuwanga vizuri.
Nani alikoroga mwanamke mwenye mko naye sasa?
Hapana. Hii sasa tuliachana.
Wa, hebu story, tuanze story, ulikuwaje? Huyu unajua hiyo story? Anajua hiyo story huyu.
Huyu najua tu kidogo kidogo.
Nishaisikia tu, lakini sasa sikuangi kama sielewi kama ni serious ama huwa tu ni rumors tu.
Na mwenye alimroga ni nani? Mwenye, hebu nielezee bro, unajua kusonga hivi naona kuna story nzuri, unajua kuna watu labda wanataka kunaweza kukusaidia hiyo kitu yako ifanye kazi. Kwa maombi nini, umeombewa?
Sijai ombewa.
Unataka aje sasa? Hebu tueleze story, kulianza aje mpaka ukarogwa?
Kurogwa. Nilikuwa na mwanamke. Sasa huku anataka nitembee tembee. Najua ukitoka hata ukienda kazi, anajua tu naenda kwa wanawake. Sasa alikuwa tu anataka nikuwe tu na yeye peke yake. Sasa akaniroga. Nikifika kwa mwanamke mwingine kitu yangu haisimama.
Na ukienda kwake?
Nikienda kwake inasimama.
Hamkuzaa na yeye mtoto?
Mtoto hatukuzaa naye.
Na sasa unajua penye yupo?
Sijui hata penye yuko.
Wa, historia ni ngumu.
Lakini tulikuwa tumegombana gombana na yeye, ilikuwa imerudi sawa tena akaenda huko penye alienda, tena akaniroga. Sasa sasa naendelea tu hivyo vile unaniona hivi, ndio venye naendelea. Hata hosi siwezi enda.
Kwa hivyo ni kitu gani unaweza taka kujua? Naona cameraman anajua story yako.
Sasa hosi sijai enda. Mambo na hosi sitaki hata. Hiyo story hata itafanya nianze kulia hapa, achana tu nayo. Hiyo story achana tu nayo, itaanza kufanya nianze kulia hapa. Sitaki mambo na hiyo story sasa.
Na unajua hiyo kitu, huyu ndio mngeongea na yeye labda kama ulikuwa unamshuku ungemuulizia ulizia, lakini vizuri umejua kweli kuwa, si ndio? Ni vizuri umejua kweli ama vipi? Na nasema kuachie bibi uko ready kuchukua.
Najua mi haikuwa kupenda kwangu kumkulia bibi, lakini huyo bibi yake ndo aliniweka kwa majaribu. Ya, na najua nilikosa kwa sababu huyu ni rafiki yangu. Sasa Hapo sijui venye hata venye anasema mimi nichukue bibi yake, tayari mimi niko na mwanamke.
Kwa hivyo huwezi chukua.
Sasa hapo ni ngumu.
Mimi naona tu achukue sababu alishafanya. Mimi nilikuwa nataka nikikaa na mwanamke sitaki mtu amchezee. Ni hivyo tu.
Umchezee wewe peke yako.
Mimi peke yangu. Sasa vile alishachezea huko achukue tu.
Hii story itabidi tuketi chini vizuri, tutafute wazee tuongee tuelewane vizuri, si ndio?
Hata mambo na wazee kuelewana, labda yeye mtaenda kumuongelesha, lakini mimi huko kukaa huko mimi siwezi kaa.
Wah, na sijaribu kuombewa. Utafute mapasta wakuombee.
Sasa pasta ukienda utaenda tu huko bure. Utaenda tu huko bure alafu unakaa pasta anakuombea bure, unatoka huko alafu pasta unasema tu pasta asante. Haiwezekani.
Ni nini?
Hadi pasta anataka hata umwachie kasukari ka kukunywa. Na mimi sina do.
Kuna apostle moja anaweza kuombea bure. Na ameombea watu wako na kansa wakapona, mwendo wazimu wakapona, watu hawaongei wakapona, wengine wanauma miguu wakapona. Anaitwa Apostle Elisha Eboso kutoka Bungoma. House of Church, sijui ni what kanisa yake iko Bungoma.
Sasa mimi sijui huko. Mimi sijui huko.
Uju namba yake hata nadhani inakuanga namba yao. Inaweza kuwa by the way kuna watu wengine labda Elisha Eboso.
Tajaribu kucut short juu ya
Inaweza kuwa namba yake ndio hii 0769 902 504. Elisha Eboso. Apostle Elisha Eboso anaombea watu wanapona. Mkiongea naye anakusaidia, anajua ni man of God.
Pokea roho ya upendo ndani yako.
Pokea kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Pokea afya ya moyo wako.
Jina la Yesu.
Mguu iachiliwe na ikauke kuanzia sasa.
Inaachiliwa yote.
Kila urogi, kila uchawi, magonjwa ya mishipa, magonjwa ya ngozi, magonjwa ya miguu, magonjwa ya mfalme wenu, toka kwa mishipa, toka kwa nyama, toka kwa mifupa, ninakuamrisha kwa jina la Yesu wa Nazareti, achilia mama, achilia maeneo zake, achilia mguu kwa jina la Yesu.
Yes. Inakamata yote. Inakamata. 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 Toka toka. Toka toka. Toka toka. Toka toka. Toka toka. Toka toka. Achilie. Achilie. Achilie.
Kila ufalme wa ibilisi haung'olewe, inang'olewa kwa jina la Bwana Yesu.
Achilia. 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 Jina la Yesu.
Kila uchawi inang'olewa kwa jina la Bwana Yesu.
Kwa jina la Yesu. Ng'olewa. Inang'olewa. Inang'olewa.
Ondokeni, acheni miguu, acheni miguu, acheni miguu, acheni miguu, acheni miguu, acheni miguu, achilia mguu, achilia mguu kwa jina la Yesu.
Inang'olewa. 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 Inang'olewa kwa jina la Yesu.
Mguu, sikia neno hili, nimekuponya kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mguu imepona kidonda, kila mahali imeponywa kwa jina la Yesu.
Yes.
Mama, utembee, uishi miaka mingi, hakuna mauti kwako. Enda uwe na ushuhuda kwa jina la Yesu. Tumeshukuru atakuamini. Umeponywa magonjwa yako. Enda Yesu. Inua tu mkono wako hivi. Mama, tangu uombewe hiyo mguu, sasa unalala. Unalala sasa hivi. Shika vile ilikuwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile waliniombea saa hii nalala, isiume sana. Amen.
Haitauma sana. Bwana Yesu atukuzwe. Inua mikono yako.
Amen.
Kama una mwanafunzi, hakuna kudaiwa pesa kuanzia sasa.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Kama una mwanafunzi, kila roho itandikwe na damu ya Yesu.
Jina la Yesu wa Nazareti.
Hatudaiwi tena. Kila roho ivunjwe na damu ya Yesu. Kila roho ing'olewe. Masikini, roho ya kudaiwa, roho ya kudaiwa ing'olewe ndani yako.
Inang'olewa. Inang'olewa. Inang'olewa.
Roho ya kudaiwa, hatudaiwi tena.
Inang'olewa. Inang'olewa.
Tumelipiwa na Yesu, tunalipiwa na Yesu, hatudaiwi tena.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
Sisi watu wa kudaiwa kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kila roho ikuachilie, kila madhabahu ikuachilie.
Achiliwa. Achiliwa.
Aliyonena utafilisika, afilisike mwenyewe utajirike.
Kwa jina la Yesu.
Aliyonena utakufa, akufe mwenyewe uishi.
Kwa jina la Yesu.
Aliyekunyang'anya ndoa, hiyo ndoa imwondokee kizazi chake mpaka milele na milele.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Urejeshewe ndio ndoa yako, hiyo ndoa imukatae, imkatae mchini, imkatae kwa kitanda, stima ziende leo.
Kwa Yesu. Yes. Inamkataa. Inamkataa. Jina la Yesu.
Yoyote aliyechukua mume wa mtu, tunaharibu sitima zote, ninaharibu kila stima.
Zinaenda, zinaenda, zinaenda. Zinaenda, zinaenda.
Ya, kamera yetu imezima, imebidi tutumie simu.
Yeah, sasa hii kitu itabidi tuzungumze vizuri, tukae part 2, tukuje na part 2. Chenye mnahitaji pia, si ndio? Mnaona kutufuatia vizuri, at least tukusaidie, naweza kupata mtu anataka kukusaidia.
Yeah.
Kitu yako ifanye kazi. Unajua bila kitu kufanya kazi wewe si mwanaume.
Kweli.
Yeah, kuna watu wanakudharau sana.
Ananidharau hata wanawake.
Wanawake wanakudharau, ongea sauti, sauti isikike huko ndani, si ndio?
Hata wanawake ananidharau sana.
Usijali, Mungu atakusaidia. Uko ready wewe kitu yake ifanye ama unataka kuchukua bibi yake?
Niko ready asaidiwe.
Na umkulie kulie bibi.
Hapana, hiyo imeisha hivyo tena.
Acha tuendelee story nyingine by the way, kamera imezima. Acha nichukue namba zenu. Sawa?
Okay, sawa.
Tuone kama kesho tunaweza fanya follow ups. Sawa?